Kumshukuru Rais Dr. William Samoei Ruto ambaye katika ziara yake ameona atutembelee sisi watu wa Matuga, kama vile mwenzangu wa Msambweni alivyosema, tutakuwa kule Mkongani na wakazi wa Mkongani wengine wako hapa, tujumuikeni pamoja. La pili, nifurahikie tamko alilolitamka la kwamba hata sisi watu wa Kwale tuweze kupata vitambulisho bila zile bugudha ambazo zilikuwako. Hii ilikuwa ni kama ubaguzi na imekuwapo kwa muda mrefu, lakini kwa kipindi hiki, ndugu zangu, wakati rais amesema kwamba tuweze kuchukua vitambulisho bila ile ilikuwa inaitwa vetting, kwa sababu hata mimi mbunge na hata waziri ungekuwa na kijana, mimi na vijana ambao wametafuta vitambulisho, mtoto wangu mimi mwenyewe nikiwa mbunge akitaka kitambulisho ilikuwa haichukui chini ya miezi 6 ndio aweze kupata kitambulisho, na hili hali siwezi kuwa mbunge kama si Mkenya, lakini mtoto wangu anachukua miezi 6 kupata kitambulisho na zaidi. Na hakika hapa kuna wazazi ambao wana watoto wao wamengojea vitambulisho, mwaka umeisha, kwa sababu hatia yake ni kuwa labda anaitwa Hussein Abdullahi, basi hilo ndio tatizo lake. Lakini kwa ile kauli aliyoitoa kwamba kila Mkenya ataweza kupata kitambulisho bila kubaguliwa, hilo bwana waziri, najua umekuwa naye asubuhi, tutakuwa naye kesho, lakini mkiwa faraga umpitishie ujumbe wa watu wa Matuga na watu wa Kwale kwamba tunampatia kongole kwa hilo na tutaendelea kuwa naye. Sisi hatuna ubaguzi, Kwale ni ya kila mtu, tuna makabila yote, tuna dini zote, hatuna mtafaruku, na hivyo basi hatuoni kama inatusaidia wakati serikali itachukua vipengee vya kutubagua.